Leo hii wote tumekutanika hapa katika kusherekea siku muhimu ya mabinti zetu. Kwa leo ni siku muhimu kwetu wote. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha elimu ya mtoto wa kike ama elimu ya mtoto wa Kitanzania katika kila nyanja. Ningependa kuendelea kusisitiza umuhimu wa nidhamu na maadili katika maisha yetu ya baadaye. Wote tuko katika jamii hii tunafahamu kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Unaweza ukawa na elimu nzuri, unaweza ukawa na kipaji kikubwa sana, bila nidhamu ama maadili hakitokufikisha popote. Tanzania inahitaji vijana wenye maono, ubunifu, ujasiri wa kuleta mabadiliko. Mimi leo hapa nina umri wa miaka 33. Ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni. 2015 mpaka 2020 nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa na umri mdogo sana, nilikuwa na miaka 24. Nilivyoanza harakati zangu za siasa, hakuna aliyeamini kwamba mimi nitafikia kwenye ubunge. Na wengi wakisikia jina langu la mwisho huamini kwamba kuna mkono mkubwa wa baba yangu. Lakini wanaopata fursa ya kukaa na kuongea na mzazi wangu huwaonesha kwamba ni jitihada zangu mwenyewe. Kwa nini nakwambieni? Unaweza kuwa kile unachokitaka kwa kuongeza juhudi. Usikubali kuambiwa kwamba huwezi. Kila mtu anaweza. Nilipokuwa chuo kikuu, wenzangu walikuwa wakiniona kwenye mikutano ya siasa, nikirudi wanasema, hivi kweli kabisa watu wanakusikiza wewe Halima? Nawaonea huruma hao watu. Lakini miaka 2 baadaye wananiambia, Halima, we are very proud of you. Unaona kwamba kila mtu anatamani kumwambia kwamba mimi nilikuwa nasoma na Halima Bulembo. Halima ni rafiki yangu. Kwa wasichana leo, mabinti wadogo, mnaweza kuzifikia ndoto zenu. Hapa Josia Girls, mbali na elimu mnayopewa, mmefundishwa. Na mimi nimeona hapa kuna vipawa mbalimbali. Kuna watu wanaweza kuwa madaktari, walimu, wasanii, lakini viongozi wakubwa sana kwenye nchi yetu. Unapokuwa unaifukuzia elimu yako, lakini fukuzia ile talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Sawa jamani? Ehe. Yaani wewe usione unaweza kuchora ukaisia nachora, nani ataona nachora? Unaweza kupambana na uchoraji wako, mwisho wa siku ukaanza ukauza picha zako kwa gharama kubwa. Tunaona tunapokuwa tunatembea kwenye maonyesho mbalimbali, picha ndogo ambayo ina maana kubwa, mtu anaiuza kwa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwatia moyo mabinti wote kwamba mnaweza kuwa kile ambacho unataka kuwa bila kuangalia popote wala bila kukatishwa tamaa ya aina yoyote. Na mimi nimesimama hapa kama mmoja wa mabinti wengi sana ambao wamekimbizia ndoto zao, wameamini katika kile wanachoweza kufanya. Kwa na mimi niwaombe, lakini bila kusahau maadili na nidhamu katika kila tunachokifanya. Lakini vile vile kwa wazazi, natambua safari ya kuwalea na kuwaelimisha watoto si rahisi. Lakini leo mna kila sababu ya kujivunia juhudi zenu. Endeleeni kuwa bega kwa bega na watoto wanapoanza hatua mpya maisha yao. Nimetangulia kusema hicho kwa sababu kuna mzazi anaweza akamwambia mtoto wake akamwambia, kwa nini unapenda kuimba? Mambo ya ajabu hayo. Kwa hiyo wanachokipenda tuwasupport, tuwashike mkono. Na mimi pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Historia yangu inachekesha kidogo. Nilipokuwa naingia, babangu ni mwanasiasa, lakini hakuamini katika mimi kuwa mwanasiasa. Kila nilipokuwa najaribu kuwa, alikuwa akinikatisha tamaa. Ananiambia huwezi, akanipeleka boarding school ili nisiweze kuattend vikao vya kisiasa, akaona vitanipoteza. Lakini nashukuru na babangu mlezi, kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, anaitwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Alikuwa ananifuata mpaka shule, ananiombea ruhusa, lakini mama yangu alikuwa bega kwa bega. Ndio alikuwa akiweza kumwambia Dr. Nchimbi kwamba kafunga shule, muombee ruhusa, msaidie. Lakini leo ambaye anapata sifa nyingi ni nani? Ni baba yangu. Kwa hiyo niwaombe wazazi muweze kuwashika mabinti zetu katika ndoto zao, iwe anataka kushona, iwe anataka kufanya chochote, tuwasapoti kwa namna moja ama nyingine.